We are not con men.
Nyuzi joto za kisiasa zinaendelea kupanda katika kaunti ya Homa Bay, huku uhusiano mgumu baina ya gavana Gladys Wanga na naibu wake Oyugi Magwanga ukiendelea kudhihirika licha ya uchaguzi mdogo kaunti hiyo kuthibitisha ushawishi wa chama cha ODM eneo hilo kwenye uchaguzi wa Alhamisi. Gavana Wanga, ambaye naibu wake alimpigia debe mgombea Philip Aroko kwenye uchaguzi huo, amemrushia vijembe kwa kudai kumpigia debe mgombea tofauti ilitumika kama njama ya kutaka kumng'atua madarakani. Ila sasa gavana huyo ametoa kucha zake na kuweka hisia zake hadharani, akiamuru asiyeridhishwa na uongozi wake sharti ajiuzulu kutoka serikali hiyo.
The impeachment of my Deputy Governor Magwanga in Homa Bay not a priority just because he has got differing political opinions with Governor Wanga, and that if it's a question of his impeachment, it will have to be in line with the laid down grounds by law.
Wachanganuzi wa kisiasa wanasema kwamba uchaguzi mdogo wa Novemba 27 haukuwa tu mtihani kwa chama cha ODM kubaini umaarufu wake katika eneo hilo, bali pia iliweka kwenye ratili ushawishi wa gavana huyo, ikizingatiwa kwamba uongozi wake umepingwa wazi na naibu wake.
If it's a question of punishing him, it's incumbent upon ODM to punish him for going against the party line. But given the fact that they are not working in harmony with Governor Gladys Wanga, if at all Deputy Governor Magwanga absconds duty, fails to deliver and violates the law, here the Constitution and the County Government Act, then the County Assembly will move swiftly to impeach him because already the political ground and temperature are working against him.
Na huku mahusiano baina ya gavana Wanga na naibu wake Magwanga yakiendelea kuwa chungu na joto la kisiasa kaunti hiyo kuonekana kuchukua mkondo wa kaunti jirani ya Siaya ambayo mwaka jana ilishuhudia mvutano baina ya gavana James Orengo na naibu wake William Oduol. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo serikali ya Homa Bay itatatua mvutano huo kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 au hali hiyo itaathiri jinsi wakazi wa kaunti hiyo watapiga kura ifikapo wakati huo.
Kama
Gloria Milimu, KTN.
kama.